Nikushauri kwamba Mungu akuzidishe, akubariki, uendelee kufungua vituo vingine vingi, watu wapate huduma, lakini pia wengine wapate kazi.
Amen. Amen. Amen.
Wapate kazi. Ndio maana nasema unaucheka wakati unaokuja, maana utakuwa ni mzuri kuliko ule wa mwanzo.
Amen. Amen.
Wow. Hebu tuambie na mipango mingine mizuri ambayo uko nayo kwa habari ya kuendeleza hiki ambacho Mungu amekubariki nacho.
Asante. Kwa kweli nina mipango mizuri ya kufika mbali na kuendeleza nilicho nacho, kwa sababu najua sio mimi. Huwa nafanya kazi mpaka nashangaa, nasikia ndani mwangu msukumo. Nafundisha hata watoto vitabu Bible, zile stori za Bible about Hannah. Wakienda nyumbani huko, yani wazazi wananipigia simu wakisema wow, na mtoto ukimfundisha huo umri, hiyo kitu inakaa ndani.
Wanasimulia. Inaingia mpaka kwenye damu.
Yes. Kuna story moja niwafundisha kwa habari Hannah alivyokuwa anaomba.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu utapata kutokana na kuomba. Yani it was amazing. Na watoto wanafanya kukumaanisha.
Watu wajifunza kuomba. Yeah.
Na sisi kila wakati tunaomba, naomba, naambia usiondoke nyumbani bila kumwombea baba yako, bila kumwombea mama. Kwa hiyo anapiga magoti, lazima ataje baba, ataje mama.
Ndio.
Na tunawaelekeza vizuri. Kwa hiyo malengo yangu ya baadaye ni kufungua primary,
Okay.
kufungua mikoani. Mimi kwetu ni Mwanza, huko tuna maeneo, tuna jumba, kwa hiyo nilikuwa na mpango nipanuke zaidi. Na hakuna linalomshinda Mungu. Kwa hiyo lengo langu hasa ni hiyo. Na primary yangu itakuwa nzuri sana kwa sababu najua yes, yes.
Utaanzia kwenye daycare mpaka kwenye primary.
Na mpaka sasa hivi sio kusema najisifia, nina primary ambazo ni rafiki zangu ambao nimewaelekeza vitu gani vya kufanya. Yaani nashangaa ni idea ukimpa anakuwa rafiki mkubwa sana.
Anaona umemtoa mahali.
Na kuna baba anaitwa Pastor Leonard, rafiki yangu sana, alikuwa Moga, sasa hivi yuko ana shule moja huko inaitwa yuko Wande.
Okay.
Yaani kwa kweli amefika mbali. Na dada mwingine anaitwa ana shule ya Heaven. Ideas ni nzuri nyingi, najua tutafika mbali. Na kila kitu ulichonacho wewe, unakuta mwenzako hana.
Ndio. Ya tunatofautiana, tuna neema tofauti tofauti.
Yeah, kwa hiyo
Kwa unakuta mnategemeana.
yes. Yeah, na lengo langu hasa, na sifanyi hiyo kazi moja tu. Na wale watoto waliotoka kwangu, wazazi bado nimekuwa kama mama yao, kama bibi yao.
Family, yeah.
Kwa hiyo wakati wa holidays like June, sometimes December, wanakuja, ninawafundisha public speaking, essay writing, spelling bee, na wanakuwa wonders huko wanakokuwa.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaanza na maombi, unajua kabisa nikimuomba kwanza, nikiomba Roho Mtakatifu naenda kufanya wonders. Kwa kweli ni hivyo. Kwa hiyo na malengo makubwa na najua nitafika mbali.
Yaani hata uhitaji kuongea kwa sauti kubwa kabisa kwa sababu umeshapata pa kuanzia, umeanza, yani wewe tayari ndo mtaji.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba mimi naamini kabisa kwamba hapo ulipoanza, kwa sababu umeshaweka msingi tayari na mtaji tayari. Kwa hiyo sina mashaka kwamba utaweza kufika unakotaka kufika. Hilo sasa hivi yani ni kuzidisha tu, ni kuzidisha tu kwa sababu tayari una msingi, una kipato unachokipata. Kwa hiyo ni kuzidisha tu kwamba mpaka uone pale unapotaka kufika umefika, kwa sababu tayari umeshaanza mwanzoni pale chini ambapo pamekuwa pagumu. Kazi iko kwenye msingi. Ukishaanza msingi mtumishi, kuweka tofali juu sio shida. Inaenda faster. Kwa hiyo mimi sina mashaka, naamini kabisa kwamba hata unakosema Mwanza, sijui mikoa mbalimbali huko utafika. Kwa sababu ile nia ipo na uwezo unao na sababu ya kufanya hivyo ipo. Kwa hiyo sina mashaka. Mungu akubariki maono yako ambayo umeyaplani kuyafanya ili ukafikie malengo. Na jina la Mungu likapate kubarikiwa. Watu wapate hizo huduma ambazo unazitoa ambazo ni za kipekee. Nakumbuka kuna kipindi fulani pia hizi shule za Kikristo au huduma ambazo hizi zinazoanza na kama hivyo na zinazoanza na Mungu, nimeona zinavyofanya vizuri. Nimeona tulivyokuwa tulianza pia sisi na tulikuwa tuna shule ambayo ilikuwa inaitwa St. Dorcas. St. Dorcas ilikuwa ni shule ya Kikristo ambayo watoto wangu wamesoma mle. Niliona pia ambavyo walikuwa wanafanya vizuri, wanavyowajenga watu katika misingi ya Kikristo, watu wanajua kuomba, wakiwa wadogo wanaomba, wakifika nyumbani wanaombea wazazi wao. Wazazi wao kama wanafanya wanagombana, wanawaambia hapana, la Mungu halipendi.
Wanawaambia msigombane, Mungu anachukia, wanawaombea ili wapate ada. Kwa hiyo alivyokuwa anawafundisha vile, yale mambo alikuwa anawafundisha wale watoto. Kuna wazazi wengine walikuwa ambao unakuta sasa wana wenyewe kama sio wana mapepo walikuwa wapendi. Wanasema mtoto ina maana huko ameenda kuombaomba tu huko. Toe mtoto kwenye hiyo shule. Lakini wengine ambao wana roho wa Mungu walifurahia, wakamshukuru Mungu, na zile tabia zao waliziacha, zile mbaya waliziacha. Na nimeona huo msingi hata watoto wangu umewajenga. Umewajenga ule msingi. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio maana akasema kwamba unapomjenga katika mtoto katika ule msingi ambao unafaa, unakuta kile kitu hakiwezi kuharibika, hakiwezi kupotea. Kwa hiyo anaweza kuwa na nguvu ya kushinda hata kwa sababu ana msingi ule wa neno la Mungu. Kwa hiyo na changamoto yote anajua kwamba alifundishwa kuomba. Alifundishwa kwamba hiki tabia ni tabia mbaya. Kwa hiyo akishalijua hilo inakuwa ni rahisi kwake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hiyo kazi unayoifanya ni nzuri na itakuwa. Itakuwa ili Mungu wetu aweze kutukuzwa. Nikutie moyo tu kwamba songa mbele. Tumeona kwamba mtumishi wa Mungu ametoa kitabu ambacho kinasema maombi ni mtaji, akili na nguvu ni vitendea kazi. Kwa hiyo tumeona kwamba huyu mama kwa sababu ya maombi yake tuna sasa vitendea kazi ni nguvu na akili.
Ni nguvu na akili.
Lakini mtaji ni nini? Ni maombi.
Mama.
Kwa hiyo wewe unayesema una biashara, unayesema sijui una kitu gani, una magoti. Piga magoti, omba. Ukishaomba sasa Mungu anakupa nguvu na akili ambavyo ni vitendea kazi, utavifanyia kazi. Utakuta kila kitu kinakaa sawa. Tumeona mama aliomba na leo anatusimulia ambavyo ameanzisha kampuni, ameanzisha hiyo ni daycare yake.
Daycare.
Ziti kampuni sasa niseme?
Daycare,
Hey, tutaipeleka kwenye nini?
kwenye kampuni.
Ni kampuni ambayo kwa sababu itakuwa na mengine na mengine na mengine na mengine na vitu vingine. Lakini so far ni kwamba kitu cha msingi hapa ni kwamba kwa sababu ulianza na maombi, naamini katika maombi hayo hayo utaendelea kupanuka.
Yes.
Kwa sababu mtaji, ndio maana akasema mtaji unao ni maombi.
Amen. Kabisa. Ndio.
Alafu nguvu na akili ndio vya kuchapia kazi.
Amina.
Na vyenyewe unavyo.
Ninavyo.
Mungu hajakunyima. Kwa hiyo sina mashaka katika hilo. Haya mwenzangu, na tumesikia ushuhuda wako mzuri, na sijajua sasa ni nini ambacho kilikugusa hasa mpaka ukaamua kusema naacha kazi nifanye hiki. Kuna nini kilichokugusa? Uliota ndoto? Ulikuwa unasikia ndani ya moyo? Ulikuwa unasikia msukumo gani mpaka ukafanya hivyo?
Kwanza kabisa, baada tu ya kupata ufahamu na kuokoka, niligundua kitu nilicho nacho. Nilipenda sana kufundisha. Lakini nilikuwa kufundisha kwa watu, nawafundisha watoto napenda, lakini sipati kile ninachokitaka. Nilitaka kugrow, niwe mkubwa, nisaidie watu, niajiri watu. Kwa sababu kwenye shule nilizokuwa nafundisha mara nyingi hata hizo private, mshahara unaweza ukafika tarehe 10, yani unavuka, unapewa nusu. Yani yalikuwa mateso ni mengi. Kwa hiyo nikasema mimi nitakuwa wa tofauti. Kwa kweli mimi walimu wangu nawalipa tarehe 22. Kwa hiyo nataka waone kile kitu. Na sio tu nataka niwatengeneze. Yani wawe wazuri, wawe bora, wafurahie kile kitu kama kweli wameumbwa kwa hiyo.
Wawe bora.
Kwa hiyo na washauri wa mama. Kama walivyosema maombi ni mtaji. Ukiomba hutokosa. Mungu anajua ni kitu gani amekuridhia, lakini usiwe mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu, tuombe. Ukipiga goti Mungu anajibu. Mimi mtaji nilikuwa napewa. Ukiniambia nilifunguaje, napata bonus hata milioni 7 ya bure tu. Kisa ulimhudumia mtu mzuri akakurecommend vizuri, ni Mungu amekupa hiyo kitu, inapatikana. Kwa hiyo ukisema kama anavyosema mtaji, maombi ni mtaji kweli kweli. Ukimaanisha Mungu atafanya, hata mtuma mtu yoyote. Labda niongezee hapo, hii nyumba yangu hiyo nani kiharaka ambako napafungua mara ya pili nini kama nimepewa zawadi, kwa sababu niliingia kwenye maombi wakati nimejifungia ndani naomba. Ilikuwa wakati wa likizo kwenye darasa moja, akaja baba mmoja ambaye akanigongea, jamani, mpo hapa ndani za siku nyingi? Ananiitaga dada yake, ni mtu wa kwetu huko Mwanza. Akanikuta mtoto wake alisoma kwangu, ameshakuwa mkubwa sasa. Akasema, jamani, bado unaendelea? Nataka nikupe zawadi, nataka nikupe zile eneo zuri kabisa lenye shule kama hii, nikupe.
Wow.
Hakuniambia kuniambia nikupe. Tukakubaliana kesho yake nikaenda, yani eneo tukazunguka kote. Wakati nazunguka ilikuwa siku ya Jumatano. Natamka kile tumetamkiwa na Mtume Nabii, Jumatano ni siku ya kumiliki. Ninamiliki yote. Kwa hiyo jamani, nikapewa.
Wow.
Akasema ukipata hela utanilipaga kidogo kidogo. Kwa hiyo nikamilikishwa eneo zuri kabisa. Kwa hiyo tunaona ukimaanisha, ukiomba ni mtaji wako. Kwa hiyo usichoke mama, sugua goti. Kuna njia Mungu atakupeleka, utaona. Utapata kibali, sasa utapata destiny helpers watakusaidia, utashangaa umefika kiwango kingine.
Lakini nimependa kitu hapo umesema kwamba kwa watu ambao uliwahudumia. Kuna watu ambao uliwahudumia since kule kwenye ulivyokuwa unafanya bank kule, lakini pia mtoto ambaye huyu baba mtoto wake alisoma kwako, kwa akakumbuka zile fadhila.
Yes.
Kwa hiyo tunaona wamama unaambiwa kwamba lazima uangalie unaishije na watu. Kwa sababu kuna watu wengine pia badala ya kuishi vizuri na watu anagombana na watu. Lakini ile maisha yako unayoyaishi pia ni mtaji wako. Namna unavyo interact na watu wengine ni mtaji wako. Unaongeaje na watu wengine? Ili hata akifika siku moja akukumbuke kwamba hivi kuna, unaona kwa mfano huyu mama alipokuwa ameanza yale maono yake ya kuanzisha hiyo daycare, mtoto wake alisoma pale. Kwa hiyo huyu baba alipokuwa, sijui kama alikuwa hiyo shule yake alikuwa hiyo alikuwa ambayo na yenyewe ina nyumba kama hiyo, kama kuna mtu alikuwa amempangisha, I don't know. Lakini unaona kwamba alipofika mahali alikumbuka. Akasema kuna mtu alinisaidia. Kuna mtu alinisaidia, anafanya kazi kama hii. Akaona hakupatie.
Ndio.
Alafu utampa hela taratibu. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu alikumbuka fadhila. Sasa wewe pia unafanya nini? Unaweza kusema kwamba oh, mimi ni mama wa nyumbani. Yaani hata majirani zako unaishi nao vipi? Unagomba nao tu kila saa. Hata uende kushuhudia kwa majirani zako. Kwa hiyo unapoenda, unapokaa vizuri na majirani zako. Inawezekana ni kweli huna mtaji, ni kweli huna kazi, lakini jinsi unavyokaa na unavyokuwa mkarimu, unavyoongea na majirani zako, kuna siku atakukumbuka mahali fulani. Mimi nimepata hata ushuhuda mwingine ambao kuna binti yangu mmoja ambaye amepata kazi. Lakini kapata kazi kwa sababu tu ya uaminifu wake. Walikuwa wanatafuta wasomi wa kufanya ile kazi, lakini yeye aliipata hiyo kazi kwa sababu tu alikuwa mwaminifu na wakasema tutakufundisha. Yaani hawakutaka hata kwamba mtu ambaye wakasema pamoja na kwamba hajasomea hiyo kazi, lakini wakasema sisi tutakufundisha. Kwa sababu gani? Walichokuwa wanatafuta ni ule uaminifu. Wakasema tutakufundisha, na bahati nzuri au niseme mbaya, alikuwa katika pia ni mgeni kwenye nchi za watu, lakini alipata usaidizi wa aina ya tofauti sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uaminifu pia ni mtaji wako. Jinsi ambavyo huyu mama alikuwa mwaminifu, akawa hajui kazi, akamwambia tutakufundisha. Akawa tayari bosi wake kumwandalia mtu wa kumfundisha afanye kile ambacho anakitaka, japo hakijui, lakini kilichokuwa kimemsaidia ni nini? Ni uaminifu wake. Kwa hiyo akafundishwa ile kazi na mwisho wa siku akapewa ajira. Lakini sio tu kwamba amepata ajira, lakini wanawaza hata jinsi ambavyo wataangalia wale watoto wake, wanawaza watoto wake akamwambia hata watoto wake wakifanya vizuri, wakimaliza nitawatafutia kazi, nitawafanyia hivi. Kwa hiyo unakuta amepata usaidizi kwa sababu ya tabia yake.
Ndio.
Wamama wengi tuna tabia mbaya. Tuna midomo mirefu, midomo mibaya, matusi, Hatutaki kuona mwingine akifanikiwa. Embu basi hata kama una kazi, piga magoti waombee wengine. Embu omba. Embu uwe mshuhudiaji mzuri kule kwa jirani zako, washuhudie wengine ambao hawajamjua Mungu. Tumia huo muda wako vizuri. Usikae tu ndani umelala fwa. Niliwahi kuambia hata watu wengine kanisani, nikamwambia hivi, usikae tu amka umetoka asubuhi umeamka umevaa dela. Oga. Toka nje. Hutakosa cha kazi. Unajua ile smartness yako pia inakupa credit kwamba umeamka asubuhi, kwa sababu unatamani kupata kazi. Na wewe wenzako wanapoamka asubuhi kwenda kazini, na wewe amka, piga sop sop, vaa nguo yako vizuri, tembea tembea huko nje, tembea tembea huko barabarani, mtu atakwambia, oh, mama unaenda wapi? Unafanyia wapi? Utaambia, ah, mwenzangu unajua sina kazi. Ah, huna kazi? Uko smart namna hii? Hebu tuende. Kwa sababu gani? Umechukua kitendo cha imani. Umechukua kitendo cha ujasiri. Kwa hiyo unapotembea, umeoga vizuri, umevaa vizuri, utapata kazi. Utakutana na mtu mwingine anaenda kazini. Au hata anakwambia labda anakupa lift. Unakutana mama mwingine kama huyu anakuambia, oh, okay, kumbe unatafuta kazi. Okay, mimi labda ninataka mpishi pale shuleni kwangu, nataka wapikie watoto. Wewe unasema sasa sijasoma, fine. Yaani kazi ziko kibao. Au unataka mtu wa kufua, utapata. Lakini kwa sababu gani? Umejiandaa, yaani umeanza kuandaa akili yako kuwa katika mtu ambaye unataka kufanya kazi. Kwa kuamka asubuhi na mapema, kwa kuoga zako, usikae tu ndani kwa sababu huna kazi, ukakaa tu hapo ndani kama kochi. Hapana. Kochi kazi yake inakaliwa. Wewe unafanyiwa nini? Kwa hiyo na wewe tembea, fanya kitu ambacho kitasababisha upate kitu fulani. Kwa hiyo uaminifu wako ni wa msingi sana. Tabia yako ni ya msingi sana. Tabia yako itakupatia kitu ambacho hujawahi kukipata. Hata kama hujasomea hicho kitu, utapata mtu anasema kwa sababu ya tabia yako njema, mimi niko radhi kukufundisha alafu ufanye kazi yangu. Kwa hiyo hata kama hujasoma, hata kama hujasomea chochote, ule uaminifu wako hebu toka. Na sio mwisho, kama hujasoma sio mwisho. Umesikia mama amekwambia alipata form 4 ya kufeli, alipata division 4 ya kufeli kabisa. Lakini pia alipokuja kanisani alisikia mtumishi wa Mungu akisema, nenda shule, rudi shule. Na alikuwa amenisimulia akaniambia pia alipokuwa huko shuleni, although alisoma akafika mpaka form 4 na akapata akaenda ualimu, lakini ualimu wa kuungaunga tu, yani alikuwa ni kujuana juana, lakini haikuwa sawa. Lakini baada ya kuokoka, alipoenda kanisani, akasikia baba akimwambia, mtumishi wa Mungu akimwambia rudi shule. Tena mimi akamwambia rudi, rudi shule wewe ambaye hukufanya vizuri. Akarudi shule. Alipoenda shuleni, yeye mwenyewe alijishangaa. Kwa sababu zile akili ambazo zilikuwa zimekamatwa na wachawi, zimekamatwa na wakuu wa giza. Baada ya kufunguliwa, kile kitendo cha yeye kukaa masaa 6, almost masaa 6, toka saa 4 mpaka saa 10, alifunguliwa. Alipotoka pale, ile hali ya kukosa usingizi ilikoma, akapata usingizi, lakini at the same time akili zake zikarudia, zikarudi, akawa vizuri. Sawa, hakuna mtu ambaye hana akili. Kwa hiyo baada ya akili zake kukombolewa, aliporudi shuleni akawa anafanya maajabu, hata mwenyewe akawa anajishangaa. Akaanzia pale, akatembea, akamaliza ile form 4 yake nzuri,
Diploma, bachelor,
akaenda diploma yake, akamaliza diploma yake, akaenda bachelor, akafika pale alipokuwa anatamani. Na leo hii ana enjoy. Kwa sababu gani? Mungu alimfungua. Kwa hiyo inawezekana wewe labda uko mahali hata unatuangalia hujaokoka, hujachelewa. Njoo Efatha. Efatha maana yake funguka. Maana yake funguka.
funguka.
Kitu kama ambacho kimekufunga, wewe ni wachawi, wewe ni waganga wa kienyeji, wewe ni wakuu wa giza, wewe ni kule ulikozaliwa, wanasema nyie hamwezi kusoma, nyie hamwezi kuendelea. Nakwambia Efatha ni komesha, maana yake ni funguka. Utafunguliwa, utaenda shule, na shule siku hizi kuna QT bwana. Kuna QT. Kwa hiyo ukisoma kuanzia QT ni shule za watu wazima. Ukianzia hapo utaenda unakotaka kama una hamu ya kusoma. Kwa hiyo kama hukuweza kusoma, maybe baba yako hakukusomesha, sio mwisho wa dunia. Unaweza kuingia shuleni ukasoma na mwisho wa siku ukafanya kitu. Lakini hata kama hujasoma kabisa, kuna wengine hata hawajasoma kabisa, bado kuna kazi ambazo za watu ambao hawajasoma hata darasa moja. Kwani kufua kunahitaji kusoma? Kufua kunahitaji kusoma? Utaelekezwa, utaelewa. Kwa hiyo usikate tamaa, inawezekana. Mama, inawezekana. Yaani niko hapa kuambia hivi, inuka utembee mama, inuka utembee. Inuka bwana, mambo yako mazuri kule mbele, usifie sehemu moja. Yes. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, yani hakikisha kwamba unachangamka. Unaweza kusema kwamba oh, mimi si nimeshuka. Anasema hivi, hii Mithali 31 anasema hivi 17 anakuambia hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Yaani unajitia nguvu. Unajifunga nguvu viunoni kama mshipi. Unajua nguvu za mtu hazitoki nje. Nguvu za mtu zinatoka ndani yake. Na zile nguvu zinakujaje? Kwa kufanya maamuzi. Unapochukua maamuzi ndo nguvu yako. Huyu mama anakuambia alipokuja Efatha, alikuja anatembea kwa miguu mpaka akafika, alikuwa anaishi Mwenge vijijini. Aliposikia ile sauti, alijivika nguvu. Akasema miguu nipeleke. Viuno changanya miguu twende. Akajivika nguvu. Kama akajifunga kama mshipi viunoni, akatembea. Alipofika Mwenge akakutana na ukombozi wake. Anasema uitie mikono yake nguvu. Kwa hiyo unakuta kwamba unapojifunga mshipi, unapojifunga nguvu kama mshipi viunoni na mikono yako unaitia nguvu, utafanya kitu ambacho kupitia mikono yako, kupitia miguu yako, maana miguu yako zinaanza kiunoni jamani, ndio maana akasema jifunge kama mshipi. Unatembea, unainuka, unatembea. Lakini pia unaitia mikono yako nguvu kufanya. Kwa hiyo utafanya kwa mikono yako na miguu yako, na kila mtu anayo hiyo miguu na mikono, utafanya. Kwa hiyo kupitia hiyo hapo, mwisho wa siku unakuta maisha yako yamebadilika. Kwa hiyo usifie sehemu moja. Usikae mahali pamoja ukasema kwamba basi mimi ni wa hivi hivi tu, wewe sio wa hivyo hivyo. Kuna mambo mazuri yako mbele yako ambayo yatabadilisha maisha yako, na wewe siku moja utasikia ushuhuda huu tunaosikia hapa, kwa sababu nimeamua kuletea hawa mama ili uone kwamba inawezekana. Mimi labda mimi nikisema peke yangu nasema Eliakunda hajui bwana. Yeye mume wake na kila kitu, yeye mume wake sijui vile. Nimekusimulia na nafikiri niliwahi kuwaonesha historia yangu tulikotoka. Ukiangalia nilikoanzia maisha wewe, utajua kwamba Mungu yupo hai, kwamba Mungu anabariki na Mungu haangalii kabila la mtu, Angalii cheo cha mtu, angalii elimu ya mtu. Mungu wetu ni Mungu anaweza kufanya mambo ya kushangaza. Mambo yale ambayo wanadamu wameshindwa, mambo yale wanadamu hawawezi kukutendea, Mungu wetu anaweza kufanya. Cha msingi ni kumwamini, ni kumpenda na kumwamini, ni kumheshimu na utamuona. Amesema yeye ni baba. Unapomuita kama baba, unapomuita wewe kama mwanae, hatakupa mahitaji yako. Unataka nini mpenzi wewe? Unataka Mungu akupe nini? Anavyo vyote. Mungu ni baba yako. Usimwendee kama Mungu, mwendee kama baba. Mwendee kama baba. Na baba anawajua watoto wake. Anamjua mtoto wake ni yupi, yuko vipi, yukoje, anawajua. Kwa hiyo na yeye atakupa kulingana na jinsi ambavyo unavyomuendea. Wewe tu kutambua kwamba Mungu ni baba yako. Unapotambua na ukamwomba mahitaji yako na kuambia hivi, utashangaa. Mimi nimemuona. Na nimekuletea mashahidi hapa. Wanasema ushuhuda unajenga, ushuhuda unaponya, ushuhuda unajenga mtu mwingine. Inawezekana ulikuwa hujawahi kuona, inawezekana ulikuwa lakini unaposikia unasema ha, kumbe inawezekana. Kwa nataka nikwambie kwamba nimekuletea huyu mama na nitakuleta na wengine na wengine na wengine ambao Mungu ameanza nao kwenye sifuri na leo wamefika mahali wamekuwa wanaitwa mabosi lady, nao wanaajiri wengine. Hata wewe unaweza. Hata ukiweza kwa kufunga dagaa ukafunga za kutosha, utaajiri pia na wengine wa kukupelekea. Hata ukaanza kulima nyanya, utaweza nao pia kuajiri wengine wakusaidie. Kwa hiyo inawezekana. Anzia mahali ulipo na usikate tamaa. Dhambi kubwa ambayo nataka wewe usishiriki ni kukata tamaa. Inawezekana. Mtumishi wa Mungu Clara, nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe. Asante kwa muda wako, kwa kuwatia wamama moyo. Naamini kila mama ambaye amekusikiliza, kuna mama ambaye amebarikiwa. Kuna mama ambaye ameona pa kuanzia. Na kuna ambao pia watakuja kutafuta kazi kwako. Lakini kuna pia wale ambao watakuletea watoto.
Amen.
Kwa hiyo ninashukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana kwa kuja. Asante sana kwa nafasi yako.
Asante.
Lakini ni kushukuru wewe mama ambaye umekuwa pamoja na sisi, na wewe mtazamaji ambaye umekuwa pamoja na sisi. Inaweza ukawa kijana, ukawa ni mama, ukawa ni baba, lakini umepata, kwa sababu maarifa haya sio kwa ajili ya mama, kwa ajili ya watu wote. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia nataka nikuambie kama nilivyokuambia, nitaendelea kukuletea wamama mmoja baada ya mwingine ambao Mungu amewatendea, ambao Mungu amewabariki, walikuwa chini amewainua, na utajifunza kupitia hayo. Na sina mashaka, najua utatoka. Basi tuombe. Baba wa utukufu, Mungu wa uweza, nasema asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa kutupa siku nzuri kama hii. Nimesema na mama mmoja ambaye amenisikiliza, nimesema na baba mmoja na kijana mmoja ambaye amenisikiliza mahali hapa, aliyekuwa amechoka, amekata tamaa, na ninaamini kabisa kwamba kupitia kipindi hiki cha mtembeo wa mwanamke, kuna mtu anaenda kuinuka na kutembea. Kuna mtu anaenda kuinuka na kufanya jambo ambalo ni la ajabu kabisa katika maisha yake, ambayo hajawahi kuwaza wala kufikiria. Kwa sababu kupitia kipindi hiki kuna kitu ambacho kimeanza ndani yake. Kuna wazo ambalo limeanza ndani yake. Na kupitia wazo hili naamini kabisa kwamba maisha yake yanaenda kubadilika. Kuna mtu ambaye amepata wazo la kuanzisha biashara, kuna mtu ambaye amepata wazo la kuanzisha kampuni, kuna mtu ambaye amepata wazo la kuanza jambo fulani ambalo litabadilisha maisha yake. Nami nakushukuru Baba kwa ajili ya kila aliyesikiliza kipindi hiki, kwa maana nguvu yako imeenda na neno hili, na kwamba hatakuwa vile alivyokuwa. Baba, na wabariki watu wako hawa ambao wamesikia, wape Roho Mtakatifu waongoze, waelekeze namna gani ya kuweza kusimama na kuanza jambo, ili waweze kutoka mahali pa makandamizo, mahali pa umaskini, mahali pa uchovu, na kwenda katika ile ratiba ambayo umetuandalia Mungu wetu uliye baba yetu, kwamba wewe unasema utatubariki, kwamba wewe Mungu umesema kwamba kesho yetu ni njema. Na mimi natamani kuona wamama hawa na wababa hawa wakiwa na kesho iliyo njema kama wanavyotuwazia mema, kwamba leo imepita na jana imepita, lakini kesho ipo na ni bora zaidi. Acha Bwana wakakuone kwa namna ya kipekee, acha wakakuone kwa namna ya tofauti. Acha Baba neno hili likaenda na nguvu yako, mfalme wa utukufu, kila anayesikiliza akaweze kuponyeka na akaweze kukutukuza wewe. Asante hata kwa ajili ya dada Clara ambaye tumekuwa pamoja naye. Asante kwa ajili ya kazi ambayo umeibariki ya mikono yake, mfalme wa utukufu, na mbariki mfalme wa amani, ukazidi kumuongeza zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na akabidhi yote ya mikononi mwako katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kushukuru. Na tuseme amen.
Amen.
Amen. Nilikuwa na mimi Mtume Eliakunda na kuaga bye. Kipindi kijacho usikose. Amen.
Chukua.